Unajua watu wanashangaa. Unajua, endelea kumshangaa channel, sio channel, kuna mtu yuko ndani yangu. Huyu mtu ndio jeuri kuliko mimi. Huyu ndio jeuri kuliko mimi. Amen. Anayefanya ni Yesu, muinulie mikono. Anayefanya ni nani? Ni wewe Baba, sio mimi, ni wewe Baba. Nisionekane mimi, onekana wewe. Na wewe leo usionekane, aonekane Yesu. Waimbaji wasionekane, Yesu aonekane. Haleluya. Wanaoabudu hapa wasionekane wao. Haleluya. Wewe. Lakini tumetolewa mapepo. Nataka nizungumze jambo moja. Umeacha nini ili umpokee Yesu? Umetoa kitu gani? Mwambie umetoa kitu gani ili umpate Yesu? Kama hakuna kitu umeacha, bado hujaokoka. Halo? Mimi hapa nimeacha pombe. Nimetaja hiyo moja tu. Najisifia. Nimeacha ujeuri. Wewe umeacha nini? Hakuna kitu unachojisifia. Unatakiwa uwe na kitu unajisifia umeacha. Kwamba ni mimi nimeacha uhuni, Yesu naomba mtoto. Yesu nimeacha matusi, Yesu naomba unibariki. Uwe na kitu ambacho unakipigania. Ronaldo mpaka anacheza mpira anajulikana, kuna kitu ameacha. Na kitu hicho amesema sitaki wanawake. Sitaki wanawake, ndio talanta yake ikafanya nini? Ikafanya? Una talanta hapo ulipo. Kuna kitu cha thawabu unacho ambacho ukiamua kuacha ukaomba na Yesu, hicho cha kwako kinapita. Unatakiwa uwe na kitu ambacho unajivunia na unakiombea. Unajua ukianza kuacha moja, vingine vinafuata. Lakini uache ile kubwa unayopenda. Unatangaza kabisa nimeacha hii na ninaacha na ninasimamia. Ukisimamia hiyo moja, Yesu anafunika na hivyo vingine. Wangapi wananielewa? Kuna kitu unatakiwa uwe umeacha. Kama hakuna kitu umeacha, unakaa bure humu ndani. Kina Petro waliacha vitu vyote. Akamwambia Yesu, tumeacha vyote, tunakufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, mtapata kila kitu kilichoko duniani. Mtapata kwanza mbinguni. Mbinguni itakuwa free. Alafu hivi vya duniani mtapata vyote. Maana alikuwa anaangalia hii. Kuna mtu haachi dhambi kwa sababu ya hii. Ni kweli sio kweli? Sasa wewe unatakiwa uwe na kitu ambacho kimetangulia, unakijua na kila mtu anakijua. Punga mkono kama unanielewa. Sasa wewe ukija tu unaomba katika jina la Yesu, umeacha nini ili umpokee Yesu? Umeacha nini? Lazima uamue kusema naacha pombe, na ukiona unapambana nayo kabisa unaitupa. Nilikuwa nikipita bar, yani kiu inawaka yenyewe. Hata kama sina hela nakopa. Badala ya kukopa sukari nakopa nini? Pombe. Nilikuwa siondoke kurudi mgodini kama sina hela ambayo nadaiwa, ambayo inaniumiza. Na ninakuja nalipa, naendelea na ingine, namaliza nakopa tena. Kwa hiyo nakuwa namlisha shetani tu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kimenitangulia ni kitu kinaitwa nini? Pombe. Na nikaamua nikapambana nayo. Ilikuwa sio rahisi kuacha. Lazima uamue. Kuna kitu unakijua. Kuna wengine hapa, niseme nisiseme, ni wezi wadokozi, ni waongo, na imetangulia. Na hiyo ndio, yani ukitaka kufanikiwa tu inakwambia vipi? Shetani anasema si unamuona huyu? Huyu unampa nini na amekataa kuacha hiki kinachotangulia? Lazima uamue kuacha. Umbea, uzushi, unazushia watu nyumba za watu moto, alafu unasema nipo kanisani. Lazima uamue kuacha hicho kitu. Wivu, imeandikwa vingi, lakini kama hujashughulikia, Ule muwako, kuna kitu unakipenda na iko kwa shetani na unakifuata. Hata usiposema amen. Baba wa uongo ni nani? Wangapi wanaongoza kwa uongo? Tuende. Uongo unazusha tu. Angalia wengine hawapandishi. Na ni wambea, ni chakupe. Ni wambea. Sasa hujaamua kuacha. Ronaldo ameamua kuacha wanawake, talanta yake ikalipa ijalipa. Huyu hapa channel nisingefika hapa nilipofika. Hapa nilipofika ni mbali. Lakini kama sikuamua kuacha kitu fulani, hamna kuvuka. Lazima ufanye maamuzi. Anasema peleleza moyo wako. Ni kitu gani kinakukaba? Unajua maombi ya leo ni ya kung'oa kabisa uchafu. Na unadhani kwamba upokelewi na Mungu, unapokelewa vizuri, lakini kuna udhaifu unao, ila hujawahi kuamua. Lazima uangushe hii, upokee, uangushe. Yesu aingie ndani yako. Yesu hawezi kuingia kabla hujaangusha. Kuna ngome ya kwenu iko na kuna tabia ya kwenu iko. Au ulifikiri hamna? Na ndio maana nakushikilia kwa sababu hujaamua. Uamue moja, sitaria tena. Wachaga. Anasema lete tu ni ile kibuku niguse kidogo. Lazima uamue, lete niguse maana si mbaya. Unapiga ti. Jamaa anapiga makofi kwa anasema amen. Kumbe bado ninaye huyu huko kanisani. Lazima uamue kuacha hicho kimoja ambacho kimekutangulia. Kama ni hasira, lazima ushughulike nayo hiyo moja. Inafuata vingine vinaanguka. Si kwamba kina Petro walipona moja kwa moja, walikuwa na shida na Yesu. Sio kama unajua walikuwa na shida. Wangapi wanajua walikuwa na shida? Lakini mmoja alichukuliwa kabisa, Yuda, mpaka akaenda moja kwa moja. Amepewa hela lakini bado anataka hela. Kuna watu wangapi hapa hawatoi fungu la 10? Una roho gani? Kuna wangapi hapa wanakaranga hata hela ya Mungu na wanakula na wanatoa macho hivi kama mabundi. Alafu anasema tajiri nataka mtoto alipe ada. Utakwama na ada. Utabaki maneno. Kuna siku utajua kwamba talanta yako ilitakiwa ianze kufanya. Kuna siku utaenda utajua kwamba talanta yako ulio nayo inatakiwa ipaliliwe. Lakini hujaacha. Mungu anakubariki lakini hujaacha mistari. Kuna kitu kimoja au una roho ya kukata tamaa. Hiyo roho ya kukata tamaa huenda watu wenu wa kwenu wanao yote. Roho ya kurudia waganga. Kuna watu wanapenda waganga hata huko kanisani. Yaani anaona tu kwa mganga ndio. Hata tunaonesha miujiza hapa lakini yeye yuko kwa mganga. Yaani mawazo yake yote yako kwa mganga fulani. Kwa nini? Hajawahi kuamua kuacha. Akwambia mimi nimeokoka lakini nitaenda tu kunywa dawa. Na ndio maana mambo yake haendi. Vitu vinakwama. Sasa utakapoamua kuacha, Mungu naye anaingia ndani. Mungu haingii kama hujaamua kuacha. Lazima uamue kuacha kitu kimoja ambacho unajisifia nimeacha. Wangapi wananielewa? Hata ukitembea katikati ya baa unajisifia sinywi kabisa. Sio sinywi, sinywi niwekee kidogo. Sinywi, sinywi niwekee glasi tu, lakini naangalia huko, siangalii watu. Si tuko hapa? Si tuko? Mimi siwezi kuzini, mimi siwezi kuzini. Haya. Puru. Sawa, hakuna mtu aliyekuona. Lakini Yesu wa mbinguni na shetani na wanaongea, wanapigiana simu. Simu ya Yesu anayo na huyu anayo mwenza ya shetani. Anamwambia si umeona yule mtu wako? Nimempeleka mahali kwichnia. Lakini tatizo ni wewe hujaamua. Umbea.
Haikuumizi wewe nyumba ya mtu inaungua? Baadaye ukimaliza kuunguza, unajua nilikuwa nakwambia lakini usimwambie mtu. Hivyo ni kuokoa kumaliza. Kwa nini usimuombee? Oh, nimemwona mume wako, nimemwona mke wako. Ya nini? Wewe amekushinda, wakwako yuko kaskazini magharibi ya nchi. Nimemwona mtoto wako ni mwizi. Oh, nini? No. Hiyo ni tabia. Watu wamebeba moramu hapa imefanya kazi. Nataka sasa nikuulize swali. Baada ya kufundisha kidogo, ni jambo gani ambalo umefaulu kuliacha? Moja tu. Moja tu. Ambalo hata ukipita, kwa mfano pombe. Mimi nilikuwa napenda pombe sana. Nikipita hata karibu na baa, kiu inawaka. Nikiona mtu anakunywa, mimi naona kama ndio na meza. Na ninafanya fujo mpaka ninywe. Kama kuna kitu ambacho umeokoka ukakiacha, huyu Yesu anajaza hizi zingine. Nilikuambia wanafunzi wa Yesu walikuwa wasumbufu mpaka wanamuuliza Yesu, sasa Yesu, tunapiga kazi namna hii tutapata nini? Yesu anawaangalia anasema, hawa jamaa hawajapona hawa. Tutapata kwenda mbinguni. Alafu hizi za duniani utapata vyote. Haya magari mimi ndio ninayo. Majumba mimi ndio ninayo. Ukishanitii hii njia ya mbinguni kwamba tunaenda, hii vingine ni takataka tu mimi nakupa. Sio kama unanielewa. Ni vizawadi ambavyo navigawaga, ni pipi pipi. Kagari ni pipi. Akupa pipi tu. Range Rover ni kapipi. Ndege ni pipi. Kwake yeye haya unayoyaona ni makubwa, ni kama pipi. Akiamua kukupa, ndio maana huwa akiamua kumpa mtu anampa kweli. Sijui kama unajuaga anampa kweli. Wangapi wanajua anampa kweli? Nataka leo ukiomba ujue unaombaje. Kuna kitu umeacha. Ronaldo aliulizwa, Ronaldo, habari nzuri sana. Ronaldo, wewe kwa nini wewe unakuwa maarufu? Shida ni nini Ronaldo? Kuna kitu umefaulu, wewe umefaulu fauluje na huyu Mungu? Akasema mimi napenda mpira kuliko kumbe mnajua kuliko wamama, kuliko visichana. Mimi napenda mpira sana. Na hakuna mchezaji aliyecheza mwenye umri mkubwa kama yeye. Na bado anafunga. Na bado anakula hela. Hapo Waarabuni, Waarabu ameshaloa, anachukua kisima tu. Kisima ya mafuta imeenda. Ronaldo huyo. Na ujue hajaenda shule, ujue amekataa shule. Na baba yake alikuwa kalevi kanadondoka kama yule mume wako. Kalikuwa kakipigwa hivi, kamedondoka, shauri ya nini? Mama mwenyewe alikuwa jua kali, ni kanesi mama yake. Lakini yeye aliamua kusema mimi sifuati tabia ya baba. Nakataa pombe. Na mpaka leo hanywi. Angekunywa kiwango chake, kuna kitu amekikataa, sio? Akasema mimi na Mungu. Mungu naomba unisaidie kipaji changu nikisimamie. Sikiliza. Usipokisimamia kipaji chako, ukaamua kuacha 1 2 3, hutoboi. Hutoboi. Ukiwa mtu wa umbea, utabaki na umbea. Hutatoboa. Ukiwa mtu wa makundi, utakuwa likundi. Na uzuri unapata saizi yako. Kama wewe ni mbea, unapata mambea mezako. Huwezi kupata walokole pale, maana Mungu anakuletea kadri unavyo. Ukimtaka shetani anatokea na makucha marefu, na wewe unaongeza huku inakuwa. Ukitaka watu wanaoongea asubuhi mpaka jioni hawafanyi kazi, wapo pale mjini stendi, wanazungumziaga Simba kana kwamba wako uwanjani. Ukisikia anazungumzia channel, ana makombaini bwana, ameletewa na mzungu. Ni unajua nini? Mimi nimeenda pale bwana, nilikuwa na swali. Kwa hiyo mambea mengine yanakuja hapa, unayaombea, kumbe ameondoka na umbea tu. Hajaamua kuacha. Hajaamua.
Unakuja hapa mwingine anabeba mke wa mtu. Unasikia mwingine kwenye gari, aisee, nipe namba yako. Utafikiri ni upako. Anaambia baadaye, aisee, niko hapa, unajua mimi sina mke. Sijui nini nini. Na sio mke anataka. Kuna kitu. Sema kwa sauti, kuna kitu. Atazunguka makanisa 2500. Hakuna mtu atampata. Na anaweka suti na anapiga pasi, lakini ndani kuna kitu. Kuna kitu hajaacha. Mpaka uamue ile karama yako ianze kutembea, kuna kitu ukitoe. Hakuna Yesu ataingia mahali mpangaji yuko ndani. Lazima umtoe mmoja kwanza. Maana huenda una ugonjwa. Sasa mtoe huyu wa kwanza ambaye unampenda, kama bia. Watu wakipenda bia, hey, atafanya mazingira, anasema hata Yesu alikunywa. Si alitengeneza divai. Sasa anatengeneza mazingira ya safari laga. Anatengeneza mazingira. Hata Yesu alikunywa bana. Alitengeneza ile divai, mbona watu walilewa? Mbona Nuhu alikunywa? Sijui. Yaani anatengeneza mazingira kwa sababu anataka. Yaani akisikia unapinga, ile kiu inainuka na ina mapepo full. Hujui kuona mlevi akitukana? Wangapi wameona? Sio yeye. Liko lijamaa linapiga utetezi balaa. Linaweza kuongea mpaka Ikulu kwamba laga ni safi. Lakini kama angeamua kupindua Yesu akaingia, hivi vingine vyote havina nguvu. Yuda alishindwa kupona. Alishindwa kupona kwa sababu ya tabia. Amekaa na mponyaji, amekula naye chakula, amempa na hela. Yesu alijua ili lijamaa litapona na hiyo mfuko wapi? Sijawaambia kuna watu hapa wakisikia kuna sako zinavunjwa wanakuwa wagonjwa, wanaanza kuringa kabla. Na miezi hii ya 9 na 10 na 8 na 8 kuna vikundi vinavunjwa ili mpate hela. Ukisikia 800,000 unaanza kutukana wamama wenzako. Wewe una nini wewe? Mimi nafungua kiwanda cha nguo na 200,000 hivyo. Unaanza kupandisha mabega kwa sababu unajua kikundi kinavunjwa tarehe 13 mwezi wa 8. Kwa hiyo wewe unaanzia vurugu tarehe 6 mwezi wa 6. Nasema mimi ni unaniambia nini? Kwa sababu sio yeye anaongea, kuna mjamaa. Kuna mtu akikabidhiwa hela ya msiba. Nini sasa hivi nawahi? Unaona suruali? Unasema mbona hii suruali inapandishwa na iendi? Kuna nini? Sema hela ya msiba amekabidhiwa kukusanya. Sio yeye aliyeko ndani ndiye anamwambia pandisha nini? Mabega. Unaona tu mtu amebadilika. Ukimwangalia ni nini? Roho ya pesa. Roho ya majivuno. Sasa utakapoamua kutengua hicho kitu ambacho unakijua, kila mtu anakijua cha kwake. Na naongea habari zako, kila mtu anajua ya kwake. Au nitoe unabii? Kila mtu anajua ya kwake, anafeligi wapi? Sasa utakapoamua kuwa kama Ronaldo, unatoa, kuna kitu kinakukatishaga tamaa tu. Yenyewe kinapita tu kinakukatisha tamaa. Kuna mtu huwa akipiga simu unalegea kabisa miguu na mlenda. Leo kemea hiyo simu iondoke kabisa. Kemea hiyo email. Kuna mtu akikupigia simu unaamini kwamba ulikuwa unauawa na hakuna mtu anayekuua. Huyo mtu katengenezwa na wewe unacho hicho kitu, kwa hiyo kinawasiliana. Anajua saa ngapi utakuwa free, na ndio saa hiyo anakupigia simu. Mapepo yakijuana yanapigiana nini? Ukiwa na tabia mbaya utapata watu wenye tabia, na ndio kikundi chako. Hauwezi pata mwalimu kabisa kule ndani, utapata mwalimu wa ubaya tu. Sijui kama unanielewa. Mwalimu wa kupiga imani, yani wanajua kupiga imani kuliko unavyofikiri. Wanashusha imani. Wanafunzi wa Yesu walichanganyikiwa. Kulikuwa na mwalimu ndani, na ulikuja kumjua mwalimu ni nani? Sema Yuda. Huyu Yuda alikuwa anaendesha kikosi gani huko ndani? Kikosi cha Yesu. Alikuwa anaendesha shule.
Usitafute mtu aliyekuwa ameharibu Yuda, na ndiye alikuwa anashusha watu nini? Imani. Mpaka Yesu anasema, he, na kina Petro nyinyi wawili mnataka kuniacha? Yesu Petro akamwambia, maana ni mtu wa kushtuka, tukuache twende kwa nani? Wenye maneno ya uzima kama wewe, tuende wapi? Lakini wengine hawakujibu. Kwa nini hawakujibu? Walishaingiziwa nini? Upepo. Yuda mwenyewe kwa nini anajibu? At least alikuwa anaombaomba. Alikuwa anaomba. Yesu alikuwa akienda mlimani, yeye anapiga cha kwake, na yeye anasema raba shanda rabo, hata kama nitasinzia lakini nitapiga hata masaa mawili. Na ndio maana alikuwa na nguvu. Yuda hakuwa na nguvu kwa sababu ni rafiki wa Yesu. No. Kwenye imani hakuna urafiki. Ndio maana unaambiwa simama, simama, simama mwenyewe.
Simama, simama, simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe.
Haleluya. Kwenye imani usimami na kundi. Nataka nikuambie, Yesu ndiye analipa mtu ujira wake kupitia imani. Shetani hana malipo, anasubiri watu wapigane, anasubiri damu, anasubiri mwachane, anasubiri watoto watawanyike. Hiyo ndio furaha yake. Hakuna shetani mwenye uchungu na familia yako. Hakuna shetani mwenye uchungu na gari lako. Anataka ipotee, anataka atumie nguvu ipotee, ubaki tupu. Nataka utafute kitu ambacho utasema hii nimeachaga, ndio maana naona Mungu ana baraka baraka na mimi. Nimeacha mdomo. Nataka ushuhuda huo. Kuna kitu nimeacha. Kama hakuna, tafuta leo, sema naacha hii. Ukianza mmoja, Yesu anamaliza. Kama we ni muoga kwenye maombi, sema leo naingia jumla. Leo naingia jumla. Nataka nikwambie, maombi ni silaha. Maombi ni jeshi la akiba. Sijui kama jeshi litakalo kupigania. Hakuna namna malaika atateremka tu bila we kuomba. Hakuna namna Yesu atafanya bila kuomba. Hata ukijinyonga hapa useme mimi nilibatizwa, hiyo ni maji tu, hamna lolote. Lazima uombe, na uombe umaanishe, na imani ni hakika. Unajua, sikiliza nikwambie, kama hutaachia ngazi Yesu aingie, anakuja anachungulia kumejaa, anarudi, hasukumagi, anataka umuingize wewe. Sijui kama unanielewa. Aingiagi ndani ya mtu kwa nguvu. Mahali anaingia kwa nguvu ni kumtoa shetani kama utaamua. Lazima umuombe, sema Yesu naomba uingie ndani yangu. Hiyo sio sauti. Eti mtu amekaa, Yesu naomba uingie ndani yangu. Hii ni kabila gani? Hebu sema Yesu naomba uingie ndani yangu. Mbona ni wachache wanaelewa? Yesu naomba uingie ndani yangu. Anatokea wapi? Huku kwenye miguu yako. Sasa mbona unyoshe mikono? Sema Yesu naomba uingie ndani yangu. Fanya makao. Fanya makao ndani yangu. Ukikuta chochote ambacho kimesalia, unisaidie kumtoa. Niko tayari kusafishwa leo. Naanza na moja ambayo imenitesa sana. Imekuwa ikinionea. Imekuwa ikinionea. Naanza na moja. Hebu anza na moja sasa. Hiyo ambayo unajua. Hiyo ambayo inakuoneaga. Kama ni uzinzi, usiniambie mimi, mwambie Yesu. Kama ni uhuni, mwambie Yesu. Kama ni matusi, mwambie Yesu, hiki kiondoke. Na ninakisimamia. Na nikikiona Nitakisukuma hata na mdomo. Ukianza na moja, maono yako yataanza kutiwa nguvu kabisa. Na shetani anajua wewe ni dhaifu sehemu gani. Leo uko kwa Yesu, uko kwenye maneno. Usisikilize. Ukitaka, kuna wakati askofu anafundisha, muamini mtumishi wako na umpende. Usipompenda huwezi kumpigania. Huyu Yesu usipompenda huwezi kusimama ukasema asante Yesu kwa sababu umenipa gari. Hapa nilipofika, mpe mwenzako high five. Hapa mtumishi alipofika kuna kitu amekiacha. Ni kweli sio kweli? Askofu, ni kweli? Kuna kitu nimekiacha nikafika hapa. Justin, hapa ni kweli sio kweli? Wanaume wote ni kweli sio kweli? Kuna kitu nimekiacha ndio vitu vikakaa hivi. Sasa wewe unataka kufanikiwa, umeshika vitu vyote. Sikiliza, lazima utoe. Anasema mbegu zingine zilianguka kwenye miba. Sikiliza, hicho kitu chako kikibanwa na miba. Miba ni uchafu. Haiwezi kukua, inakwaruliwa kila siku. Umeona? Uliwahi kuona maharage au mahindi yakitoka kwenye miba? Upepo ukija unakwarua mahindi, unakwarua yale mahindi yanakuwa membamba kama yule mtoto wa mama fulani mwenye kashako. Sio wa kwako, lakini nyinyi hamwezi kuwa na kashako. Si ni kweli? Wengine hawacheki, maana ni kweli wana watoto wenye kashako nini? Halo. Sikiliza haya maneno. Nilikuwa naenda Marekani. Nikafika uwanjani bwana. Tulivyoanza kupanda tukaambiwa, nikaingia. Ni mara ya kwanza kupanda ndege za nje. Emirates. Nikaingia, abiria wote funga mikanda. Nikasema ehe. Sikiliza sasa, unaniona? Abiria wote funga mikanda, nikaweka kekede. Chi. Nikaangalia wenzangu wana wazungu na nani wahindi nini, wanaona kita. Na mimi nikakita, nikasema nenda na upepo. Kaanza sasa kulete maneno yule dada pale kwenye mlango wa emergency. Kasema hapa ni emergency, ndege ikileta shida utapitia hapa. Nikasema ehe, ndege kule angani inaweza ikapata shida na huko pia nilishatishwa, nikaandika maneno, nikaambiwa andika ukifa. Nikaambia mbona mnaenda mbali hivyo? Ukifa nani ata? Nikasema kumbe hapa niko na kifo, niko na mauti hapa na maisha, sijui lakini ipi itatangulia, maana huyu dada hana imani kabisa. Akanitisha pale. Mimi mwenyewe nikaingiza baridi, nikasema she, hii ndege ni kama nyumba ya maiti au ndege ikileta shida utavaa hii hapa, utatokea hapa na utavaa namna hii lili mkoti sijui. Nikasema ye. Hapa tunafika Marekani. Kuna Marekani hapa au tutaishia pale mbele ya Kisongo? Hii ndege kweli na uhakika kumbe ilishawahi kuanguka nini? Hii ndege labda imerepewa. Labda hii ndege imefanya nini? Imerepewa. Hii ndege ilishadondoka hii. Au ilishatishia kudondoka, ndio maana wakatengeneza. Nikaambiwa tena ukifika baharini kama kuna emergency unavaa hii kitu alafu unaogelea bahari. Nikasema imegeuka kuwa ngalawa. Mama yangu, hapa ni meli tena. Nikasema hapa sasa kuna shida. Nikasema raba shanda rabo kodi ya pasa karaba, hii ndege haitaanguka kwa jina la Yesu. Huyu dada ni muongo huyu. Nafuta uongo wake. Tunafika bila shida, maneno yake namrudishia. Nikawa nasema maneno yake abaki nayo, kama yeye atadondoka adondoke mwenyewe, maana yeye ndiye anataka kudondoka. Amen. Watu wamenyamaza kimya. Nikasema hii ni mauti. Watu wamenyamaza kimya. Mbona hakuna mtu anayeongea? Ina maana anapokea. Tukaenda riririririri usiku wote ririri, tunatua Amsterdam. Nikasema huyu dada ni muongo huyu. Huyu dada Kwa hiyo tunabadilisha ndege. Kaambia abiria wote ndege ya kwenda US. Nikasema huyu ni muongo. Yule naye sasa ndio tunaingia kwenye maji. Ni bahari. Tunapita bahari, ni huku ni green huku chini. Ni milima, unasikia tu ndege kuku kwenye mawingu kuku. Nasema imefika nini? Nasema kwa jina la Yesu wacha nisiingize upepo. In the name of Jesus. Najikemea mwenyewe. Sikiliza, jikemee. Ni wasiwasi. Lakini mwisho yule jamaa akaongea sasa rubani. Rubani akasema nimeendesha ndege miaka 25 na niko imara kabisa, sijawahi tingisha ndege. Nikasema sasa huyu rubani, nikasema at least huyu rubani ana maisha. Huyu at least ana maisha. Usikubali mtu ambaye ana maisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wa Nazareti aliye hai. Punga mkono kama unakubali watu wenye maisha. Hata kama una kitu, simama, sema ninataka maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila neno la kukukatisha tamaa likwepe na ulikemee. Watu wengi mmekatishwa tamaa sana, kama yule dada wa ndege. Yaani anaongea tena kwa sauti ya mortuary. Yaani ukisikia sauti ni kama ameshakufa. Kwa hiyo anakuambia twende pamoja tuamini kufa. Tuamini kwamba tutaanguka. Siamini, nakataa. Atokee mtu mmoja anasema siamini hicho unachoniambia. Kama nyinyi mliangukaga, angukeni nyinyi. Lakini sio mimi. Mimi nafika US salama na narudi kwa watoto wangu salama. Wangapi wananielewa? Uwe na neno sasa ambalo umeliacha. Uwe na dhambi ambayo unaikumbuka umeiacha. Sio kwamba unajifanya eti serious, nimeokoka, nampenda Yesu. Ndio maana wanasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Wewe njia ni kubwa lakini inakutegemea. Njia ni kubwa kwa sababu sio Yesu atakubana, ni wewe utaruhusu ubanwe. Njia ni kubwa kabisa kabisa, maana unataka uingie na kauzinzi, uingie na uongo, inazidi kubana mpaka ukisema natupa uongo, njia inafunguka. Nakubali kuacha umbea, nakubali kuacha wizi. Kuna watu ni wezi huku ndani ya kanisa tu, ni wezi. Haina shukuru, lakini sio nyinyi, sio nyie. Nyie hamwezi kuwa wezi kabisa. Kuna watu ni walevi walevi hapa, na nitoe unabii, lakini sitoi kwa sababu hakuna yule mlevi leo. Yuko mtu anayepona leo. Kuna mtu amejishikilia magonjwa ila hayuko hapa leo, atakuja Jumapili. Maana hao wote ni wataponywa leo. Kuna mtu ni mvutaji wa sigara, sasa anasubiri Yesu ashike mkono atoe mdomoni, huko anavuta. Lazima uamue, lazima uamue. Kuna mtu aishi hajaandika umbea, akikuta picha ya mtu anaicomment. Hujaitwa, unaingia unaanza kusema we ni mzuri sana, na una mume wako una comment, na una mke wako una comment. Una comment nini? Kwa nini usiandike maisha ya Yesu uka comment kwamba watu walipona? Kwa nini usipige picha yule jamaa aliyepona? Watu hapa wako walioko kuzimu, lakini sio nyinyi. Leo nawakataa kataa kwa sababu leo mtaomba vizuri. Wako watu hapa walioko kuzimu. Kuzimu hawajaamua. Mtu hajaamua kutumika. Mtu yuko huku huku na huku. Usitumikie. Mbona hamsemi sana? Mbona hamsemi hiyo vizuri?
Mwambie unaambiwa wewe, ila wewe haupo vizuri. Labda yule mwingine atakayekuja Jumapili, sio wewe sana. Mimi natoa mfano tu. Usitumikie mabwana wawili. Kuna watu hapa wanameza fungu la 10 kama vile wanameza juisi. Kuna watu hapa hawajui kwamba unabarikiwa na fungu la 10. Unaenda kule inakataa. Nitafuteni kwa bidii. Madam, sio kwamba unaenda tu nakutana naye kama vile umetoka unakutana na rafiki yako ulimwambia teremka stendi ya Mbauda. Yesu sio stendi wa Mbauda. Yesu sio kilombero ya ndizi. Yesu ni mtafutano, mtifuano. Leo utamtifua kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka viwango? Leo nina misumari ya hela. Wangapi wanataka viwango? Unataka viwango? Viwango vya hela. Sitaki kufikiri wala kuwaza. Yesu alishamaliza utajiri wako pale. Tatizo liko kwako. Pe mwenzako high five, mwambie kazi ilishamalizika. Kazi yako ni kuamini na kuomba kwa nguvu. Masuala ya ndoa ni dakika. Hakuna mahali Yesu alisema nendeni mje Jumapili ile maana ndio utapona. Kila ulivyokutana naye watu walipona. Anasema aliwaponya wale wenye haja. Naamini leo una haja. Naamini wewe una haja leo. Hey, na hela inatakiwa. Wewe huwezi kuheshimiwa hata na mume kama una hela. Ni kweli sio kweli? Lazima uwe na hela. Na wakati mwingine unanunua umeme, lakini sio ununue umeme alafu unapiga kwa ndugu zako wote. Unaambia leo nimenunua umeme. Unamdhalilisha ule mume. Unaambia mimi leo nimenunua umeme, mimi ndio nimenunua, nalisha watoto, nafanya nini? Sikiliza. Usifanye kitu kwa mume wako ikawa kama msumari. Kama unapokea hela tarehe 13, mpe mume wako hela akalipe shule, usilipe wewe. Usilipe, maana ukilipa wewe mume atawekwa chini, na akiwekwa chini huyo mume ndio mwenye baraka. Wewe una baraka, we mama. Huyo mume hata kama miguu imepinda, akitamkia watoto wake watajirike. Najua mpendi hiyo. Usije ukasema nina baraka kwa sababu nina tumbo. Hiyo umechelewa. Mama Yakobo angembariki Yakobo, alikuwa anampenda. Ni kweli sio kweli? Lakini mwenye baraka ni nani? Mdomo tu. Akisema wa, ile inafanya war. Mungu hakumbariki Yakobo kupitia mama. Kupitia nani? Mama. Kwa hiyo hakikisha unamuheshimisha alivyo. Labda kama anakula, mnaambia twende tukalipe wote. Kama anaenda kunywa, hiyo usimpe. Lakini kama amegafilika tu, labda miezi mitatu mambo yamekuwa mabaya, bebe. Sema kitu sasa ambacho kitakusaidia. Fungua hebu kitabu cha Luka 14 mstari wa 40 na ngapi? Luka 19. Luka 19 mstari wa 41. Alipofika karibu aliuona mchi. Nataka mtu aliyeona. Luka 19 mstari wa 41. Tuende kazi. Lazima uache kitu ili upokee. Yaani kitu gani labda? Mwambie mwenzako dhambi. Kuna dhambi inakutesa. Kuna dhambi, wangapi wanajua kuna dhambi inamtesa mtu na ajui? Moja, uache kitu kimoja, Yesu aweke moja yake, aanze yeye 1 2 3, atamaliza. Amen. Lakini kama hujaamua kuacha, unasema tu nimeokoka, nampenda Yesu, umeacha nini? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema lazima kweli tuache? Wangapi wanasema? Na usiniambie mimi umeacha nini. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu.
Mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza. Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza.
Haleluya. Pengine sio na wasema wa mama, kuna kitu unamkwaza mume wako, umpokei. Hicho kitu kimeendelea na umekuwa na kiburi sana. Kuna vile unakaa unamsema mume, unamsema mke, hicho kitu ni kibaya. Huo ni udhaifu. Hakikisha unamuinua. Alafu wacha niwaambie, sisi wanaume tunapendaga viherehere. Wacha nikwambie, ukiniambia naweza kumuua Goliati, nasema nitakuwa kama Daudi nini? Lakini ukiniambia we hajazaliwa mtu wa kuua Goliati kwenu, kwishnia, inauma sana. Lakini unasema nataka ninunue gari, unasema nataka gari gani? Nataka Range Rover. Huwezi kununua wewe, huna hela. Ukimponda ndio umejiponda, maana hilo gari linazidi kwenda. Mtu anaanza kutamka, anapata wapambe. Ndio maana nakwambia usimwambie mtu chochote chako. Kwa hiyo uwe unampamba mume wako, hata kama amerudi hana kitu, mpambe. Na wewe kama umetoka kazini leo hujapata, mume akupambe, akwambie tuishi tu, hakuna shida. Sio wewe unakuja nyumbani, wewe unakuja nyumbani unatupa mikono, ulifikiri mwanaume suruali tu hapa. Haya, na mwanamke gauni. Leo ni leo. Leo utaomba hicho kitu kikutoke, maana inaitwa dharau na inaitwa ubishi. Ukikisupport baadaye kinaletwa kwako na kinakuwa cha kwenu. Unachora nyumba, unajenga gorofa, unaambia we utajenga gorofa kwenu, nyumba matope, utaweza? We mzee, we mzee, hebu unaota, hujawahi ona wanaume nini? Hujawahi ona mwanamke nini? Usimlinganishe mume wako na mtu, yani muone, mpe ufalme, mpe kofia uone. Anatembea kama jimbi liendalo tambo. Jimbi anatembea kama jogoo. Uliwahi kuona jogoo ambaye anatembea kibabe? Anatembea kibabe. Alafu akiona mtu yeyote anamwona mfupi. Akiona biashara anaweza, unamwambia unaweza kuchimba choo? Naweza. Wewe utaweza? Wewe miguu mwenyewe inakwenda hivi. Anachimba choo watoto wanakula. Lakini akija unaambia wewe mchimba choo, wewe mzibu wa machoo, una nini? Wewe mzibu wa machoo, hujaenda shule, unajaziwa. Nyinyi wenyewe mnawaua, alafu mnataka wafufu. Toa hicho kitu. Toa hicho kitu. Hicho kitu kimekuwa fimbo ya uchumi. Uchumi wako. Mpe kichwa mama, mwambie unajua kusuka bwana. Wewe ndio unamsuka yule mama eh. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Twende. Nani anasoma?
Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Umesikia? Alipofika mji fulani akauonea huruma. Alipofika kanisani hapa akawaonea watu huruma. Laiti ungejua ya kupasayo kufanya. Alipofika nyumbani kwako ana funguo za gari, alisimama akajua unatubu. Alipofika nyumbani kwako amebeba funguo za amani, akajua huyu mtu leo atakuwa kama Zakayo. Zakayo hakuongozwa sala ya toba. Alianza kusema madhaifu, ikiwa nimemuibia mtu, hakusema. Na wewe unatakiwa kuwa hivyo.
Usipokuwa hivyo huwezi kutoboa. Acha mshangao kwenye akili yako. Kuna vitu vinakushangaza, kuna vitu vinakupa tabu. Acha mshangao. Hebu umekuja mwenyewe, sema leo nataka nipone. Umekuja mwenyewe, hujaja na mtu, umekuja mwenyewe na leo unataka kupona na utapona. Leo nataka mambo yangu yajibiwe. Leo nataka uwezo wangu uwe mkubwa. Leo nataka neema yangu ishuke katika jina la Yesu. Twende tena, 40 na ngapi?
43. Kwa kuwa siku zinakuja, kwa kuwa siku zitakuja, adui zako watakapokujengea boma likuzunguke,
Watakapo kujengea boma ikakuzunguka.
likuzunguke, ili likuzunguke.
Ikufanyaje?
Kwa kuwa siku zinakuja, adui zako
Watakapo kujengea boma
watakapokujengea boma
ikuzunguke.
likuzunguke,
Adui utakapochelewa kutubu, Mungu anawapa wale maadui zako uwezo wa kukupiga. Maana yake watazunguka boma lako, huna mahali pa kutokea, wanakuzibia njia, yaani nguvu zako zinaondoka kwa sababu ya dhambi hii. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo utakapoamua kutubu dhambi zote,
likuzunguke, watakuzingira, watakuzingira, watakuzingira,
watakuzingira. Ili somo hakuna mtu anaweza kusoma. Adui watakuzingira, wale ulio waogopa, wale ambao ulikuwa unawaonea, wale watakujengea, wanajenga mbele yako. Mungu anaruhusu kwa sababu umeshindwa. Lazima sasa uanze kusema sitaki mtu kujenga mbele yangu, sitaki mtu anibanie njia. Wangapi wamebaniwa njia ya kupita na gari? Wangapi wamebaniwa njia ya kupita na gari? Twende basi. Mbona hamuinui mikono? Mmebaniwa njia ya kupita magari. Ukiamua leo njia inafunguka. Twende.
likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote,
Watakuzingira,
na kuhusuru.
kuhusuru, yani kuhusuru na kukukamata.
Watakuangusha chini, wewe na watoto wako, na watoto wako ndani yako,
Wewe umeona, wewe na watoto wako ndani. Yani watoto wako nao watakosa nguvu, watakosa kila kitu. Kwa sababu gani? Ulishindwa kutubu ile dhambi, ile kitu kimoja ambacho unaamua kuacha. Wangapi wananielewa? Unaamua, unasema sasa basi. Sasa sasa sasa.
wasikuachie jiwe juu ya jiwe,
Wasikuachie.
jiwe juu ya jiwe,
Hawataacha jiwe karibu na nyumba yako na ukuta wako. Wataangusha kwa sababu wameshakuwa na nguvu kuliko wewe, au watakununua. Sema haitakuwa hivyo. Leo napangua. Yesu nipe nguvu ya kupangua. Hawataingia ndani ya watoto wangu, hawataingia ndani ya familia yangu, hawataingia kwenye ukuta wangu. Nitapanua hema yangu, wao ndio watanikimbia, sio mimi wanibane. Yesu, natubu hii dhambi hii ninayoijua, maono yangu yaende mbele. Yesu, naomba unisamehe. Sema amen. Twende.
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako,
Hebu someni wote hapo, kwa sababu
kwa sababu hukutambua.
hukutambua majira ya kujiliwa kwako, hukutambua majira. Kuna wakati Mungu amekutajirisha kabisa, lakini hutambui majira. Kuna wakati Mungu amekufungulia biashara, hutambui majira. Leo Mungu ananifundisha nirejeshe vitu vilivyoondoka, nirejeshe vitu ambavyo vimekupita kwa toba. Sitaki kulazimisha pesa mahali ambapo hujaamua kutubu.
Nataka uamue kutubu, uondoke na utajiri. Leo nahubiri habari za fedha sana, kwa sababu ukiwa na hela, hii homa inayopanda kutokeaga mguu wa kushoto, hii baridi baridi, ukipata milioni baridi baridi inanyamaza, hata usipopiga makofi. Waliokondeana hapa wengi ni kwa sababu kwanza wanafikiria kupanda ice. Ungekuwa na gari yako hapo na imejaa mafuta, malaria hamna. Hii malaria ulionayo hamna. Leo nataka nikwambie, narejesha nyumba yako, narejesha magari yako, narejesha kile ambacho adui amekichukua. Wangapi wananielewa? Nataka maombi yako leo yawe ya moto. Nataka niguse watu waliokimbia na mali yako. Nataka niwanyang'anye katikati ya barabara uwakute. Haiwezekani wewe kuishi bila hela. Wacha nikwambie, haiwezekani. Kuna shida. Mungu wetu sio mchoyo. Ni kwamba wewe ndio hujaelewa vigezo na masharti. Wewe ndio hujaelewa. Zakayo anaongea mwenyewe kitu ambacho anajua kabisa yeye amekifanya. Anasema mimi ikiwa anajinadi na yeye, ikiwa nimemwibia mtu pesa, maana najua mimi ni mwizi, lakini anasema mimi ni mwizi, ikiwa nimeiba nitamrudishia. Yani hicho ndio kimemuongoza. Yani hajasema amenyongaga mtoto wa mtu, alizini, hajasema. Si kwamba ana zote, hakuna dhambi isiyo na mwenzake. Halo, hebu mwambie mwenzako kama ulikula mboga ulikula ugali. Naangalia watu kama wamenielewa. Lakini kuna mmoja ukiamua kusema tu hii mboga nimeiba, ugali unaondoka wenyewe, unasema hata mimi ulinikula, lakini hapa naona kama sina mwenzangu.